Tunawajibika kwa maamuzi na matendo yetu. Huyu anayeitwa shetani anaweza akaleta kishawishi kwetu, lakini hawezi kutulazimisha kutekeleza kile kishawishi. Vishawishi anavyoleta shetani ni vishawishi vya kumkosea Mungu. Kitu ambacho hana mamlaka ya kufanya ni kukulazimisha ukubaliane na kile kishawishi chake. Ukiona umekubaliana na kishawishi kile, usiseme ni shetani, ni wewe unawajibika. Ndio maana Yakobo anasema, maandiko yale anasema, ukijaribiwa usije ukasema ni Mungu anakujaribu. Mungu hamjaribu mtu yeyote. Kila mtu anajaribiwa na tamaa zake, huku akivutwa na kudanganywa. Mfano, shetani anaweza akakutengenezea mazingira useme uongo ili uweze ukahalalisha kitu fulani au upate kitu fulani. Atengeneza hayo mazingira kabisa, ukisema hivi kitaenda hivi, lakini hawezi kukulazimisha useme uongo. Kusema uongo utaamua wewe useme uongo au ukatae. Ukisema uongo usiseme ni shetani, ni wewe, na unawajibika mbele za Mungu. Haleluya. Kama unakusudia kufunga na kuomba, wale ambao huwa wanafanya hivyo wanajua siku ulizokusudia kufunga na kuomba huwa inawezekana ukapata njaa kali. Shetani anaweza akasababisha hicho kishawishi, ikaja njaa, lakini hawezi kukulazimisha ule. Ukila wewe ndio umeamua. Na ukila wakati uko unafunga, unapaswa kufunga, usiseme ni shetani kanifanya, ni wewe umeamua. Unawajibika mbele za Mungu. Unaweza ukawa unavutwa kwa tamaa za mwili. Hiyo ni kawaida sana, shetani tena anapenda sana hiyo mivuto ya mwili. Lakini kuchukua hatua kumkosea Mungu kwa kufanya uzinzi au uasherati ni maamuzi yako. Ukifanya hivyo sio shetani, ni wewe. Lakini yeye anaweza akakuletea tamaa za macho, za mwili, na akuletea tu. Lakini maamuzi sio shetani, ni wewe umeamua na unawajibika kwa hiyo dhambi. Kwa hiyo tunapokutana na kishawishi, maana vipo kila siku, kwanza epuka kutafakari kishawishi kinachokupelekea kwenye dhambi. Unapojua hichi ni kishawishi, moja kwa moja Biblia inatutaka tukatae. Ndio maana anasema mpingeni shetani. Haleluya. Maana analeta kishawishi, atakimbia. Kwa hiyo anavyoleta kishawishi mara moja, tunachopaswa kufanya ni kukipinga, kujua wewe ni shetani. Lakini ukiacha kupinga, ukatilia maanani, ukaanza kutafakari kwenye akili zako na kufikiria, unajitafutia matatizo. Na utakapoingia kwenye haya matatizo, sio Mungu, sio shetani, ni wewe unawajibika. Kwa hiyo tunapotekeleza kishawishi cha adui, tunawajibika 100%, sio 50%. Nyingine huyu shetani amenidanganya. Unajua kabisa shetani anakutengenezea mazingira utoke mahali ambako una ulinzi wa Mungu, akupeleke mahali ambako huna ulinzi wa Mungu ili akumalize. Halafu wewe unaendelea kutafakari, nitaenda tu, hata hivyo nikikaa hapo nitaenda tu, nitaenda tu. Unachezea shilingi kwenye choo cha shimo.